Inaweza kuwa na ya msingi makubwa ni kama manne.
Tunaanza la kwanza, unaliuliza nalitolea ufafanuzi, alafu tunaenda swali la pili. Karibu.
Nakushukuru. Kwanza lilikuwa mtu mwenye tatizo hili anaweza kutumia na changamoto ikamuisha, kwa maana ya kwamba akapona akawa mzima.
Okay, hilo ndo swali lako la kwanza.
Na kusema kwangu akawa mzima, maana yangu ni kwamba kuvuka viwango vya mistari, yaani mstari hauonekani ndio, lakini je, mtu yuko afya yake imerejea, amepona, au mstari hauonekani lakini bado ana shida? Yaani kupona, in case atapata shida ya maambukizi mapya ndio awe mgonjwa. Hiyo hapo imekaaje? Ndio hivyo.
Okay, naomba nitoe ufafanuzi. Swali lako ni la msingi sana na ni zuri sana. Jibu lake ni dogo sana,
Ndio,
lina majibu matatu, lakini nitakujibu la kwanza. Kama ukuelewa, nitakufafanulia la pili, nitakufafanulia la tatu, lakini lengo ni kujibu swali la kwanza.
ndio, ndio,
Lakini naanza na maelezo madogo. Kwa mfano, mtu aidha anajisikia vibaya
ndio.
au anaumwa au ametokewa na allergy yoyote au tu afya yake haiendi vizuri, akalazimika. Nisikilize, mimi nimekusikiliza, naomba na mimi unisikilize nijibu.
Nakusikiliza. Yaani nilikuwa natembea ndani kutafuta mama yuko wapi, na angalau na yeye asikie, nisipate kazi ya kumwelezea. Ndio, nakusikia.
Anapokwenda kwa daktari au anakwenda kwa mtu wa maabara, anachukuliwa damu, inawekwa kwenye kipimo. Kipimo kazi yake ni moja tu, kutuelezea au kutufafanulia kwenye ile damu kuna kitu gani. Sasa ule mstari ukiandika pale mstari wa kwanza, maana yake mwili wa muhusika umetoa taarifa kama mtu huyu amevamiwa na kitu fulani, ndiyo ikawekwa HIV. Kile ni kipimo cha awali, kipimo cha kwanza. Kipimo cha pili kinakwenda kutizama kama kweli ameathirika au ameambukizwa, kinga zake ziko kiwango gani. Kinga zinaonesha labda ziko 200 au 300 au zimejaa. Kwa hiyo daktari anasema huyu mtu ameathirika, lakini na kinga zake ziko kiasi fulani. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, anakwenda kukaguliwa au kutazamwa au kupimwa kiwango cha virusi kiko kiwango gani. Ndio watakwenda kutizama ini, watakwenda kutizama figo, watakwenda kutizama. Wenzetu nje waliopevuka wanapima paka jasho, sio damu tu, hapana, paka jasho lako linapimwa ili kugundulika tatizo ni nini. Na wenzetu hawatumii hivi ambavyo vipimo vinakuja huku kwetu ambavyo Tanzania. Sasa TR Msigwa anawezaje kusema mtu akiwa positive anakuwa negative? Ndo naanza kujibu swali lako sasa. Na naweza kusema na nitaendelea kusema bila shaka yoyote kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, wanasayansi yote barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Nami niliulizwa na nikamuuliza profesa fulani anaomiliki taasisi fulani hapa kubwa nchini, mamlaka ya serikali, akashindwa kujibu.